Ukiambatana na watu ambao hawaendi kule unakoenda wewe, ndege itakuacha. Fanya tathmini ya mara kwa mara. Kuna watu lazima wadelete kwenye maisha yako, na uwe jasiri tu. Yaani wala usijisikie hofu. Kama wewe ni kiongozi, your no should be no, your yes should be yes. Get out of your comfort zone. Jiondoshe kwenye ile hali ya mazoea uliyoizoea. Kuna vitu vimezoeleka huku duniani. Watu wamezoea, watu wakizaliwa, wakishazaliwa wanaenda shule ya msingi, akitoka shule ya msingi anaenda sekondari, akibatika anaenda na chuo kikuu, akimaliza anapata kazi, akipata kazi anaingia kwenye ndoa, akiingia kwenye ndoa atajenga labda, atapata watoto, atazeeka, atakufa. Hivi kweli Mungu ndiye alichokuletea duniani hapa? Lazima uamue kufanya vitu ambavyo havijawahi kufanyika. Uwe na lengo kubwa ambalo wewe mwenyewe ukilifikiria namna hiyo unasema kwa kweli hili linahitaji bidii ya ziada. Vitu ambavyo vitakufanya wewe kiongozi mkubwa ni vile ambavyo unavifanya watu tukiwa hatuoni, sio vile ambavyo unavifanya tukiwa tunaona. Mimi nina kitu nakiita mirror exercise. Mirror exercise ni kwamba nikiamka asubuhi naenda kwenye kioo, afu najiangalia. Nikijiangalia naambia, wewe Joel, wewe usijidharau, wewe ni mtu mkubwa sana. Kuna siku utafika mbali mpaka utajishangaa.
Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
Get a mentor. Pata mtu wa kukulea. Pata mtu wa kukulea. Viongozi wakubwa wote wana watu wanawalea. Kabla Joshua hajainuka, Musa lazima awepo. Kabla Timotheo hujamuona, Paulo lazima awepo. Kabla Elisha hujamuona, Elia lazima awepo. Hakuna kiongozi mkubwa anaibuka tu from nowhere. Lazima ukae chini ya kutunzwa na kukuzwa. Especially vijana wa leo hawataki kuwa chini ya mtu yoyote. Wakiwa na maono tu hao wanaanza kukimbia. Ndio maana wengi hawafiki mbali. Wakikimbia tu kidogo wanapotea. Akiona upako umeongezeka kidogo ni mwimbaji, akiona amepata umaarufu hataki tena kuwa chini ya mtu yoyote. Get a mentor. Tafuta mtu ambaye atakusaidia katika uongozi wako. Namba 4, namba 3, fanya tathmini ya mara kwa mara. Fanya tathmini ya mara kwa mara. Jiwekee muda wa kutathmini. Kila baada ya mwezi unajitathmini. Yale maeneo nimezungumza ya kukua. Unatathmini kuhusiana na ukuaji wako. Unatathmini kuhusiana na ukiroho wako, hivi unakuwa au unarudi nyuma. Unatathmini kuhusiana na kiwango chako cha maarifa. Fanya tathmini mara kwa mara. Unaweza ukafanya kila wiki, unaweza kufanya kila mwezi. Kuna wakati unafanya tathmini utagundua kuna watu inabidi waondoe kwenye maisha yako. Kila mwaka wanafanya kitu kinaitwa friendship audit. Nafanya ukaguzi wa marafiki kama ambavyo unafanya ukaguzi wa mahesabu. Na nikifanya hiyo lazima kuna watu wataliwa panga. Kwa sababu kuna watu nagundua hao wananipotezea muda. Kwa sababu kadri unavyokwenda juu sio kila mtu anatakiwa ambatane na wewe. Kuna wengine utakuwa mzigo atakuchelewesha. Kwa hiyo kuna wakati lazima ujifanyie tathmini kwamba hivi mimi naenda mbele au narudi nyuma. Kwa sababu ukiambatana na watu wanaoenda kule ambako wewe hauendi utapotea. Nisikia siku moja mfano, mtumishi mmoja alikuwa ametoa akawa anasema kuna watu wawili walikutana airport, hawajuani, ndio mara ya kwanza wamekutana. Mmoja muongeaji sana, mwingine anaongea tu sio mpole mpole, aongee sana. Yule muongeaji akawa anapiga story. Ushakutana na mtu ambaye hamjawahi kukutana kabisa, lakini mnavyoongea utafikiri mshakutana. Anaanza kuuliza mambo hata ya uhusiani. Una watoto wangapi? Wanasoma shule gani? Utafikiri anafanya research fulani hivi, lakini kumbe tu ni kupoteza muda. Sasa wameongea, wameongea, mwisho wa siku ndege ikaitwa. Ndege ilivyoitwa, yule ambaye haongei sana akasikia ndege yake imeitwa, akamwambia, I say I have to go. Ndege yangu naisikia imeitwa. Yule jamaa akasema, ya kwangu umeisikia? Akasema, mimi sijasikiza ya kwako, nilikuwa nasikilizia ya kwangu. Alivyoenda kuuliza akakuta ndege yake imeondoka. Ukiambatana na watu ambao hawaendi kule unakoenda wewe, ndege itakuacha. Fanya tathmini ya mara kwa mara. Kuna watu lazima wadelete kwenye maisha yako, na uwe jasiri tu. Yaani wala usijisikie hofu. Unajua katika utamaduni wa Kitanzania inaonekana kama vile kumwambia mtu sina muda au kumwambia mtu sitaweza inaonekana kama ni ukatili. Kama wewe ni kiongozi, your no should be no, your yes should be yes. Usiseme nitachangia mchango wa harusi wakati moyoni unajua kabisa una hela. Mwambie mpendwa, napenda sana unachofanya, nakutakia kila heri, lakini kwa mwezi huu sina uwezo wa kufanya. Watakuchukia lakini watakuzoea. Watasema yule jamaa bana lazima umwambie mapema.
Aweke kwenye budget, la sivyo hakupi. Huwezi kuwa unataka kuwa kiongozi huko kila mahali. Yaani wewe kila mahali upo tu. Watu wakisema kuna sherehe fulani upo. Kuna kitu fulani, kiongozi anajua anatakiwa awe wapi, kwa muda gani, kwa sababu gani. Mahali ambapo anatakiwa awepo huwa umuone. Evaluation. Number 4, get out of your comfort zone. Jiondoshe kwenye ile hali ya mazoea uliyoizoea. Kuna vitu vimezoeleka huku duniani. Watu wamezoea watu wakizaliwa, wakishazaliwa wanaenda shule ya msingi, akitoka shule ya msingi anaenda sekondari, akibatika anaenda na chuo kikuu, akimaliza anapata kazi, akipata kazi anaingia kwenye ndoa, akiingia kwenye ndoa atajenga labda, atapata watoto, atazeeka, atakufa. Hivi kweli Mungu ndiye alichokuletea duniani hapa? Uone hata aibu? Kweli kabisa Mungu alikuumba kwa ajili hiyo. Kuna kitu cha maana sana ambacho unatakiwa ukifanye hapa duniani. Na unatakiwa kila unapoamka asubuhi hicho kitu kikuamshe. Ukiona ukiamka asubuhi unaona kama mzigo. Naambia watu ukiona unaamka Jumatatu afu unachukia, maana yake uko sehemu ambayo hufanyi kitu sahihi. Watu wanaofanya kitu wanachokipenda anaona inachelewa jua kutokea ili aamke akimbizane na anachotaka kwenda kukifanya. Kwa lazima ujitoe kwenye comfort zone yako. Lazima uamue kufanya vitu ambavyo havijawahi kufanyika. Uwe na lengo kubwa ambalo wewe mwenyewe ukilifikiria namna hiyo unasema kwa kweli hili linahitaji bidii ya ziada. Vitu ambavyo vitakufanya wewe kiongozi mkubwa ni vile ambavyo unavifanya watu tukiwa hatuoni, sio vile ambavyo unavifanya tukiwa tunaona. Mabondia wakipigana sana raundi 12, kila raundi dakika 3, dakika 36. Wakipumzika dakika moja moja, dakika 12, dakika 48. Lakini waulize wanajiandaa kiwango gani kwenda kupigana pambano moja. Kuna mabondia wanapigana mara moja tu kwa mwaka, na hela anayoipata inamtosha kuishi maisha yake yote. Usain Bolt, unamfahamu? Wasema mwanadamu mwenye kasi zaidi, ameacha kukimbia sasa hizi. Lakini katika miaka yake minne aliyokimbia Olympic, aliingiza jumla ya dola milioni 119. Lakini ukijumlisha sekunde alizokimbia kwa miaka yote hiyo minne ni sekunde 113. Kwa maana yake sekunde yake moja ina thamani zaidi ya dola milioni 1. Siku moja wakawa wanamuuliza, mwambie bwana una bahati sana. Umezaliwa kule Jamaica, miguu mirefu, ukikimbia tu hivi unachomoka. Akasema, don't make a mistake. Olympic inafanyika mara moja kwa miaka minne. Akauliza swali, hivi umesha kujiuliza ile miaka mitatu mimi wanakuwa wapi? Umesha kujiuliza miaka mitatu nakuwa wapi? Akasema, kwani unakuwa wapi? Akasema kila siku katika ile miaka mitatu naamka asubuhi nafanya mazoezi kwa ajili ya kwenda kukimbia mita 100 baada ya miaka minne. Uwekezaji katika kile kilichojificha, ukijitoa kwenye comfort zone. Kataa kuishi na kuwa mtu wa kawaida tu. Ukiwa mtu average hautakuwa kiongozi mzuri. Namba 4. Namba 5. Ruhusu watu wakukosoe. Allow honest feedback. Ruhusu watu wakukosoe. Ruhusu watu wakuambie. Ruhusu watu wakurekebishe. Unajua kiongozi anaangukaje? Ni pale ambapo hakuna mtu anaweza kumwambia ukweli. Kila mtu anaogopa kumwambia ukweli. Hakuna mtu anaweza kumwambia ukweli. Matokeo yake nini? Unafanya, mtu anasema umefanya vizuri, lakini moyoni anajua kabisa umefanya vibaya. Lakini anaogopa akikwambia umefanya vibaya, atakuwa kwenye shida. Kwa hiyo utaendelea kufanya vibaya ukiamini unafanya vizuri. Mwisho wa siku ndio kiongozi anapotea. Katika maisha yako, naomba unisikize vizuri. Katika maisha yako, usiruhusu hata wakati mmoja wa maisha yako kutokuwa na mtu ambaye akikupigia simu akakuita hivi utetemeke na kuogopa. Usiruhusu. Sio kama umeelewa vizuri? Usiruhusu kwenye maisha yako at any moment of life hakuna mtu mwenye mamlaka juu yako. Yaani anaweza akakuita akakukaripia. Huna huyo mtu, huwezi kuwa kiongozi mzuri. Lazima awepo mtu ambaye ukiona simu yake namna hii unaanza kujiuliza hivi nimekosea wapi? Akikwambia njoo tuongee, unajikagua mara mbili mbili. Unasema hivi kuna tatizo gani? Akikwambia rekebisha hiki, unarekebisha. Usipokuwa na huyo mtu kwenye maisha yako, huwezi kukua ukiwa kiongozi mzuri. Lazima uwe naye. Jambo la mwisho, kama kiongozi, never give up. Usikate. Mwambie jirani yako pale, usikate tamaa. Mwambie tena usikate tamaa. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Edmund Hillary. Edmund Hillary ametokea kwenye nchi ya New Zealand. Na ndoto yake mojawapo ilikuwa ni kupanda mlima mrefu kuliko yote duniani, Mount Everest. Na mara ya kwanza walijaribu kupanda na wenzake.
Walivyojaribu kupanda hawakufanikiwa kufika hata mwisho, na wengine wakafa njiani. Lakini walivyokufa njiani, wale wakaamua kurudi pia, hawakufika kwenye kilele, wakarudi. Walivyorudi wakaandaliwa sherehe kwamba angalau hawa watu walijaribu kupanda mlima, angalau walijaribu, walifanya trial ya namna fulani. Walipoandaliwa lile tukio la kupokelewa wakati wamerudi kule mlimani, ilikuwa sehemu kubwa kama hii hapa. Alafu huku nyuma wakaweka picha kubwa ya Mount Everest. Yule aliyekuwa anawapongeza akamwambia maneno haya, akamwambia, Sir Edmund Hillary na vijana wako, mmejaribu kupanda mlima ingawa mmeshindwa. Lakini hata kama mmeshindwa, nyie ni watu ambao mmejaribu kuliko watu wengine. Kwa hiyo tumewaandalia sherehe angalau tu tuwapongeze, tuwatie moyo tu kwamba angalau mmejitahidi. Walipompa muda Edmund Hillary kuongea, akamwambia hatujashindwa. Mount Everest average wakati huo ilikuwa watu 300 wanakufa kila mwaka wakijaribu kupanda mlima. Kila mwaka watu 300. Lakini yeye Edmund Hillary akasema, akaugeukia ule mlima ulikuwa umechorwa kwenye ile bango. Akamwambia Mount Everest, wewe huwezi kukua zaidi ya hapo. Kiwango chako ni hicho hicho, lakini sisi tuna uwezo wa kukua na kupanda juu yako. Akasema I will come back to you. Mwaka 1953 akarudi tena kupanda. Akawa ndo mwanadamu wa kwanza kufika kilele cha Mount Everest mpaka kileleni, na akatimiza ndoto aliyokuwa nayo. Unapokuwa kiongozi haimaanishi hutafeli. Unapokuwa kiongozi haimaanishi hutajaribu kitu fulani kikashindwa kufanikiwa. No, unapokuwa kiongozi maana yake ni kwamba utajaribu na kujaribu na kujaribu mpaka kile unachokiamini kama kiongozi kiweze kutokea. Kama hakijatokea, maana yake huwezi kukata tamaa. Ukiwa kiongozi lazima ufanye resolution katika maisha yako kwamba mimi leo natamani kuwa mtu mkubwa kuliko nilivyokuwa nimewahi kuwa kabla. Naamini katika kitu nilicho nacho kuliko vile ambavyo nilikuwa nacho kabla. Hebu nyosha hivi mkono wako juu kidogo. Unaweza ukajitamkia maneno mazuri? Hebu jitamkie maneno mazuri. Sema mimi nitakuwa mtu mkubwa, mimi ni kiongozi mkubwa, nitafika mbali. Jitamkie maneno mazuri. Hiyo inaitwa self confession. Unafanya reprogramming. Unafanya reprogramming. Jitamkie hayo maneno. Hakuna mtu anakusikiliza zaidi ya wewe mwenyewe unapojiongelea. Ukitamka hayo maneno manake yanaumba kitu fulani katika moyo wako. Unaweza ukashusha mkono. Mimi nina kitu nakiita mirror exercise. Mirror exercise ni kwamba nikiamka asubuhi naenda kwenye kioo. Alafu najiangalia. Nikijiangalia naambia wewe Joel, wewe usijidharau. Wewe ni mtu mkubwa sana. Kuna siku utafika mbali mpaka utajishangaa. Kuna siku media za kimataifa CNN, Sky News, BBC zitakuwepo pale zinataka kupata opinion yako, kukusikiliza. Najiambia sasa wewe unaweza kuona hiyo bana nini? Hamna shida. Siku ikifika naomba ukumbuke nilichokuambia. Mungu akubariki sana and see you at the top.
Matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.